La Mohamed Doumbia ndo huyu hapa. Huyu ndiye Momo Doumbia. Tazama hapo anavyo receive, anavyopiga high ball, lakini pia anavyopiga pasi zile za jirani jirani, ni baraa kweli kweli. Mimi tu niwaambie wanaoteseka ni wapinzani, na huyu Mohamed Doumbia atawatesa sana watu kwenye ligi kuu ya NBC Premier League itakapoanza. Young Africans hapa wamepata mchezaji, wanacheza timu moja na Max Nzengeli, lakini anavyo rotate hapo katikati, yani ni kama kishandu fulani hivi, ni mwepesi kweli kweli, anavyotengeneza pasi, anavyowapunguza watu. Tazama pasi kama hiyo inamtafuta Pacome Zouzoua, El Professor. Mimi tu nikwambie, kama unataka kuenjoy burudani, omba tu siku zikimbie, ligi ianze mapema, na Young Africans hii itakuwa na balaa kubwa zaidi. Mimi sina la kukwambia zaidi, nitakwambia burudani zinapatikana KMC Complex. Achana na waliosafiri kwenda nje ya nchi, ila burudani la kutosha ni tizi, lakini una enjoy kutazama kile ambacho anakifanya Momo Doumbia. Ukipenda muite midfield kisheti. Mimi niwaulize tu, mnamkumbuka huyu jamaa akiwa na uzi mpya wa Young Africans training kit? Anaonekana kama Mbrazil fulani hivi aliyetoka pale Rio de Janeiro. Si mwingine ni El Professor Pacome Zouzoua. Hapa ni wakati Young Africans wakiwa wanajiandaa na msimu mpya, wao wamejikita ama wamekita kambi yao hapa hapa Tanzania kama ilivyo kawaida na desturi na utamaduni wao kwamba kama hakuna haja ya kusafiri kwenda nje ya nchi, wao wanakita kambi na kukiwasha hapa hapa Tanzania. Mwisho wa msimu wanaondoka na vikombe vyote. Hapa ni katika dimba la KMC ambapo linatengenezwa balaa kubwa zaidi ambalo halijawahi kutokea katika misimu minne mfululizo iliyopita kwenye kikosi cha Young Africans. Pacome Zouzoua ameongezewa kiumbe hatari zaidi. Mwamba huyu hapo kama unamuona kwa mbali, Momo Doumbia, wao wanamuita Mohamed Doumbia, miongoni mwa nyota bora kweli kweli kwa kusakata kabumbu katika ardhi ya Afrika. Amewahi kucheza Ulaya, sasa amerejea Tanzania. Ni pendekezo la benchi la ufundi pamoja na Stephen Kiazizi akiamini ni miongoni mwa wachezaji bora. Sasa iko hivi, Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia huko mazoezini hawashikiki. Yaani unaambiwa wanateseka watu vibaya mno wakicheza timu moja, Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia. Pacome akicheza pembeni, Doumbia akiingia ndani na Racine Koum akiwa yuko nyuma yake. Mohamed Doumbia ni baraa zito wakiwa upande mmoja pia na Moussa Balla Conte. Wanateseka wachezaji wenzao wa Young Africans, wanateseka makipa Djigui Diarra, Abu Twalibu Msheli na Abubakar Khomeini kwa sababu mazoezi ya sasa yanaenda kwa session. Hivyo hasa akiwa pia amesimama juu Celestin Ecua. Huu ni uzi mpya wa kijani wa Young Africans. Jamani, ukitaka kuenjoy burudani sema ni vile tu hawaruhusu mashabiki kwenda kutazama mazoezi kwa upande wa Young Africans pale KMC Complex, lakini mazoezi yanapigwa vibaya mno na watu wanateseka. Wapinzani ni wapinzani kwa sababu mwalimu anagawa timu mbili, timu moja na timu nyingine, anatenganisha mastaa huku akitenganisha mabeki na viungo washambuliaji na viungo wakabaji wanakaa timu moja. Viungo washambuliaji na wakabaji na washambuliaji wanakaa timu moja, mabeki wanakaa timu moja. Ni wanateseka vibaya mno pale KMC Complex. Mimi nikwambie tu, ukipata nafasi wewe panda tu hata juu ya gorofa, tazama mazoezi wanayofanya pale KMC Complex, utaenjoy na utafurahia zaidi siku yako, kwa sababu utakuwa umeona vitu vya maana mno. Utakuwa umeona ufundi wa Moussa Balla Conte, ufundi wa Mohamed Doumbia, fundi wa boli na Pacome Zouzoua.